Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, wakati mwingine mwanadamu anajitahidi katika kuhakikisha ya kwamba anazifanya ibada zake vizuri sana, anajitahidi katika kuhakikisha kwamba anazifanya kheri nyingi sana, lakini akajisahau na jambo moja tu, kwamba maingiliano baina yake yeye na wanadamu wenzake yakiwa mabaya, haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yanaweza yakamuharibia yale mema yake aliyokuwa akiyafanya, kwa sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna mahakama za aina mbili. Kuna itakayokuhukumu baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna yale mliokoseana baina yenu nyinyi wanadamu kwa wanadamu, na hii ndiyo mahakama mbaya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kutubia. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mja wake aliyemkosea arudi kwake amuombe msamaha, lakini asili ya mwanadamu huwa si mwepesi kusamehe. Katika hadithi iliyopokelewa na Ibnu Umar radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, yughfaru lishahidi kullu dhanbin, husamehewa mtu aliyekufa shahidi dhambi zake zote. Mtu ikiwa utakufa katika jihadi, utakufa katika ushahidi wa aina yoyote ambao unakubalika katika Uislamu kwamba mtu akifa katika kifo hiki huyu amekufa shahidi, basi mtu huyu husamehewa madhambi yake yote, illa daini, isipokuwa deni. Kwa nini? Kwa sababu hili deni ni mwanadamu mwenzako ambaye umemkopa, ni ima ulilipe, ima huku nyuma yako ukiondoka watu wakulipie. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondoe duniani hali ya kuwa hatuna madeni ya wanadamu wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.